Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.
Karibu utusalimie. Amen. Huyu hapa anakuja, anakuja, anakuja. Yes. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendeleaje watu wa Mungu? Amen. Ujumbe kwenu kwamba nyakati hizi za mwisho mshike sana Yesu. Amen. Mshike sana Yesu, mambo ni mengi. Kwa mujibu wa kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 anaeleza pale, ukisoma vizuri utaelewa juu ya nyakati tulizo nazo. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana niliposikia baba yangu amefika, baba yetu Chamsa, nikaamua nije. Huyu ni baba yangu, amenilea, mimi ndio kijana wake wa kwanza. Wangapi wanamfahamu Mchungaji Amos? Na Mchungaji Amos mdogo wangu kutoka mimi anafuata yeye. Nipo hapa Dar es Salaam namtumikia Mungu, ni mwandishi wa habari, lakini pia nasali pale kanisa la TAG Ilala kwa Mchungaji Titus Mkama. Mungu awabariki sana. Nakaa pale Mwandege. Ukitoka pale Mbagala, kituo kinafuata Kongowe, unaingia Mwandege. Karibuni sana. Tupo pamoja. Pia nimekuja kuchukua kumbukumbu. Nina TV yangu ipo YouTube inaitwa Chamsa TV, ambayo inajikita na masuala ya habari za kijamii. Ukiingia pale hata sasa hivi, ukishatoka ukishaingia utaona habari za kijamii zilizopita, matukio mbalimbali ya ulimwengu pamoja na habari za kisiasa, lakini pia na mafundisho ya neno la Mungu ndio kipaumbele kwetu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo subscribe. Marudio ya semina hii siku ya leo na kesho mtayapata baada ya masaa 72. Tutawakumbusha zaidi zaidi baadaye. Mungu awabariki sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wa haki, naleta mbele za uso wako mtu huyu ambaye umemgharimia kwa gharama kubwa, maana kila uliyewekeza vingi kwake vitatakwa vingi. Basi huyu mtu umeweka vitu vingi, na vya kijamii, vya kiroho, vya wakati na vya wakati wa siku za mwisho. Kwake umeweka ili vyote avifikishe kwa kanisa la leo, kwa kanisa lililopo na lile litakalokuja baada yake. Maneno haya hayatakwisha, yatadumu milele. Ninaomba mbariki Bwana, ninaomba mtumie Kristo Bwana, ninaomba mpake mafuta mabichi tayari kufikisha neno lililo hai kwa ajili ya watu walio hai na watakaokuwa hai baada ya hapa. Katika jina la Yesu ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu kutembea pamoja naye. Katika damu ya Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi wa kweli tumeomba. Kanisa mseme amen.
Amen.
Asante. Makofi kwa mchungaji. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Amen. Amina. Nashukuru sana mchungaji tena kwa nafasi hii na mwangalizi wetu. Ni nayo furaha tena kuipata siku nyingine ya jioni kuwaletea neno la Mungu. Huyu aliyepo kama alivyojitambulisha anaitwa Isaya Chamsa. Sasa ukiangalia kwenye Chamsa TV basi utaiona ibada hii, utaiona na matukio mengine mengine mengine. Amina. Amen. Utaona vitu vingi sana. Ni ina upana sana. Wewe andika tu Chamsa TV basi. Amina. Nashukuru sana kwamba hata ninyi mmekuja kuchukuliwa mpaka kesho. Mtakuwa mnajiona kwenye mtandao. Amina. Tunashukuru sana kwa mwandishi wa habari.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe tunaendelea kwamba ujumbe ni kesheni ili muwe tayari kwa ajili ya unyakuo. Kesheni ili muwe tayari kwa ajili ya unyakuo. Watch out so that you can be ready to be raptured. Tuliongea mshirika mwamini aliyeokoka anatakiwa kukesha. Anatakiwa kukesha. Kukesha ni kuwa tayari rohoni mwako, ni kuwa tayari maisha yako siku zote, uwe tayari wakati wowote, muda wowote, saa lolote, chochote kinaweza kikatokea. Unyakuo unaweza ukachukua nafasi yako, na ndio maana tunaaswa tuwe tayari.
Praise the Lord.
Tulisoma
Praise the Lord.
kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:15 hadi mstari wa 17 kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Anasema atakuja pamoja na malaika na sauti ya parapanda na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya mwisho itapigwa kuwaita watakatifu, kuwaita wenye haki, kuwaita waliookoka, kuwaita wale wanaostahili kwenda kule. Parapanda ile ni ya kumuita mtu mwaminifu, mtu mtakatifu, mtu aliye tayari. Semeni amina. Uwe tayari siku zote za maisha yako. Uwe tayari katika vitu vya kupiga kelele, ni kupiga kelele mbele za Mungu kwamba niandae Yesu, niandae mwana wa Mungu. Katika maombi unayoomba, katika kilio unacholia, katika machozi unayotoa, basi toa machozi kumuita Yesu apate kukuandaa kwa ajili ya siku ile ya unyakuo, siku ile na dakika ile na sekunde ile. Uwe miongoni mwa mamilioni watakaoenda, uwe miongoni mwa maelfu watakaoenda, uwe miongoni mwa watu wote wenye haki watakaonyakuliwa, na wewe uwe miongoni mwao. Haleluya, uwe miongoni mwao. Mwambie mwenzako, je, uko tayari leo? Parapanda ikilia, uko tayari kuondoka? Uko tayari kuihama dunia hii? Uko tayari kuchukuliwa? Muulize mwenzako siku zote za maisha yako. Tukasema katika Wathesalonike, Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike katika maisha yao wanatakiwa waelewe ya kwamba parapanda italia. Lakini sio Wathesalonike tu, akawaandikia Wakorintho pia, waraka wake wa kwanza Wakorintho sura ile ya 50 ya 15 mstari ule wa 51 hadi 51 hadi 53. Hapa inasema hivi katika sura ile ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 51 hadi 53. Pale anawaambia Wakorintho, angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Tutabadilika kwa dakika moja. Miili tuliyo nayo itavikwa miili mingine mipya ya kutokuharibika. Miili hii ya udongo, miili hii ya kuoza, miili hii ni mchanga, lakini kuna miili ile ya milele, kuna miili ile ya roho, kuna miili ile ambayo siku Yesu anapokuja kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, itafanyika kazi ya mapinduzi kwenye mwili huu, itafanyika kazi ya mageuzi kwenye mwili huo, itafanyika kazi ya mabadiliko kwenye mwili huu, itafanyika kazi isiyo ya kawaida kwenye mwili huu. Wakati huo huo kwenye makaburi nako inafanyika kazi, wale waliokufa.
Katika Kristo Yesu watakuwa wakigeuzwa, wanafufuliwa, wanavaa miili ya utukufu, wanaondoka pale, wanaenda. Wakati huo huo wale walio hai ambao wapo wali, mapinduzi yatabadilika, mageuzi yatabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, parapanda italia kuwaita wenye haki, kuwaita watakatifu, kuwaita waliojiandaa. Na ndio maana Biblia inasema kesheni, uwe tayari wakati wowote, uwe tayari wakati wowote. Haleluya, uwe tayari mama, uwe tayari mabinti, uwe tayari. Sio wakati wa kurukaruka sasa. Wakati wa kurukaruka umekwisha, wakati wa kujichanganya changanya na dunia umekwisha, wakati wa kuwa na kona kona, miendo ya nyoka nyoka imekwisha, wakati wa kuficha ficha mambo umekwisha. Saa hizi unatakiwa uwe wazi. Ni wakati wa kuomba, ni uwe busy na Mungu, sio busy na dunia. Uwe busy na Mungu, sio busy na maisha. Tafuta kwanza, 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 uwe busy kwanza, kwanza na Yesu. Busy kwa maombi, busy kwa ibada, busy kwa kuhubiri, busy kwa kusoma neno, busy, busy kwa kushuhudia, busy kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Busy, busy, busy. Mambo mengine ni ziada ya kwako, mengine ni ziada, lakini namba moja iwe ni ufalme wa Mungu. Haleluya!